Limenimulika mimi,
Likiwa hilo jitu na huo mwanga, hakuna ishara yoyote inaonyesha labda kutikisa,
hamna ishara, sijasikia sauti yoyote, nilimwanga tu,
ila ni mwanga tu, na hulioni kwa taswira kwamba labda ule ni mtu ana nywele, ana miguu, ana mikono.
wala hata sikuona mtu. Ghafla nikamwambia Mungu wangu, naomba unisaidie, nasikia kufa, maana nilikuwa nasikia kama naenda kudondoka nizimie. Lile limwanga likafanyeje? Likapotea ghafla. Lilivyopotea nikabaki pale nilipo, nikakimbia nikaingia ndani ya kanisa. Nilimaliza yani kama saa 3 nimepigwa bumbuaze, akili yangu haijarudi, nawaza nini kimenitokea, naogopa. Nikaenda nikamwambia mchungaji wangu, mchungaji akaniambia huyu sio Mungu. Akaniambia Mungu anapokutokea lazima amani itakufunika. Huyu ni Ibilisi aliyekuwa anakutumia mwanzo, ndiye anayetafuta kutishie uachane na mambo ya uokovu, urudi kule kwenye kazi hile ambayo shetani alitaka uifanye, ya kulipa kisasi, ya kuua waliokuwa wanawafanyia mabaya nyumbani kwenu. Akaniambia kaza mwendo, kaza mwendo, nikakaza mwendo. Katika wiki hiyo hiyo nikarudi, nikawa naendelea na maombi yangu. Nikaenda kwenye mlima, kwenye maombi usiku peke yangu. Na kwenye milima mimi nilikuwa siogopi, nilipookoka nilikuwa siogopi kwenda milimani peke yangu, maporini kuomba peke yangu. Nikaenda mlimani, niko mlimani kwenye maombi, likanitokea tukio lingine saa 8 za usiku, niko peke yangu kwenye mlima juu mbali, niko peke yangu, hamna hata nyumba ya mtu anaweza kuniona.
Juu ya mlima saa 8 za usiku.
Naomba kwa roho ya nguvu Mungu aliyokuwa amenipa, nilikuwa siogopi mimi kwenda mlimani, kwenda porini, kwenda msituni kuomba, mimi kwangu ilikuwa ni kitu kidogo, kwenda kwenye pango ni kitu kidogo. Nikakesha huko, nirudi asubuhi. Kwa hiyo nikiwa mlimani saa 8 usiku, ghafla niliona ng'ambo. Nilianza kusikia nywele zinatoka kwenye kichwa. Nikahisi kama kuna kitu.
Ndio.
Nipo naomba
Yaani nywele zinatoka ni tayari panakuwa na kipara.
yaani nasikia kama nywele zimetoka kichwani, kama kuna upaa kabisa. Nikabaki nikajiuliza kuna nini? Mbona nimeomba tangu saa 5 mpaka saa 8 niko kwenye maombi, sijasikia kitu kama hichi. Ghafla nikaona ng'ambo yangu ilikuwa ni mbali, naona taa za umeme, yani ni mbali, ni mji fulani na ni kijijini, ni Bukoba, ni mapolini, hamna umeme, umeme umeenda sasa hivi.
Na nilikuwa ni kijijini, ni Bukoba hii. Hakuna umeme na ni mapolini huko.
Yani ilikuwa ni kuwasha vile
Na hiyo ilikuwa miaka ya
hapo, ilikuwa ni mwaka 2006.
ni miaka ya nyuma kidogo.
Ya nimesimulia lile la yule mama kwamba mpaka nakutana naye naongea naye, hiyo ilikuwa mwaka 2008. Maana yake nilikuja kukutana na huyo mama baada ya miaka hii miwili ni kutoka hapo 2006. Kwa hiyo ng'ambo yangu kidogo ni kwa mbali, ulikuwepo mji, kwa ule mji tunauona kwa mbali. Si unajua ukiwa kijijini kuna miji unakuwa unaiona ukipanda kwenye mlima usiku unaona kuna umeme kwa mbali unawaka. Kwa nilikuwa naona kwa mbali, naona umeme unawaka. Sasa pale juu ya ule mji ndo kilitokea kitu.
Kitu gani?
Lile jitu lilotokea nilitaa kama lile lile. Lile sasa lilinimulika ule mlima wote.
Si kama mwanzo ilikuwa nakumulika wewe.
Si kama mwanzo, likamulika ule mlima wote. Alafu bondeni ni giza. Nyuma yangu tena bondeni kwenye mlima ni giza. Pembezoni mwa mlima ni giza, ila ule mlima wote wote unamulikwa. Nikawekwa katikati ya ule mwanga. Sasa na ule mwanga unavyomulika unachoma kama kisu.
Kama mwanga wa jua.
Yeah. Nikaona giza lote limetoweka kwangu pale, na lilikuwa ni giza, hamna hata mbala mwezi. Na sehemu ambayo haina umeme, unajua huwa giza likiamua limeamua.
Na sisi kijijini kwetu kule tumezungukwa na msitu. Ule msitu umeenda mpaka Uganda. Nikamlikwa, nikasikia nimetetemeka, nimeogopa. Alafu lile limwanga lenyewe sasa halikuning'ang'ania kama lile. Lile likamlika ndani ya sekunde kadhaa, dakika moja ikuisha, alafu likazima, likarudi kule kule ng'ambo kule, linazima kabisa, linaondoka kabisa, naona linaondoka, likaishiria. Lilivyoishiria lili nizunguka giza kubwa sana, yani kiasi kwamba mtu aliye pembeni yako kama wewe hapa sikuoni, na niko peke yangu, siwezi kupiga kelele. Nilichokifanya, nilishika Biblia yangu hivi, nikakumbatia Biblia yangu, nikakaa chini, nikamuita Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie. Nikamwambia Mungu nisaidie. Kwa mbali nikasikia sauti, Roho Mtakatifu ananitia moyo, ananiambia usiogope.
Sauti.
Waliokuwa na kutumia mwanzo ndio wanaokufuata, ndio wanaokutafuta wakutishie.
Sauti ilikuwa inasikika kwa namna ipi? Ya kuunguruma, sauti nyororo, ya kike, ya kiume?
Naisikia sauti ya upole ya kiume inanitia moyo. Waliokuwa wanataka wakutumie mwanzo ufanye matukio mabaya ndio wanaokutafuta wakuvunje moyo, uache kumtafuta Mungu ili urudi kule kule. Ko nilivyosikia sauti hile ndo nikasikia kutiwa moyo, nikasikia nguvu kwenye mwili wangu zinarudi, maana nilikuwa nasikia kama vile na mwili mzima damu imekauka.
Kwa ule mwanga jinsi ulivyokuwa unakuchoma.
Kasikia kama nimepigwa ganzi ghafla mwili wote.
Na nywele ambayo ulisema kama zinatoka na zilikuwa zimetoka.
Yaani nasikia kichwa chote, nilikuwa nasikia kichwa chote ni kama hakina nywele, ni upaa. Kwa baada ya kusikia ile sauti ananiambia hivyo, ndo nikasikia kichwa changu nakisikia kipo, nywele zangu nasikia zimerudi zipo. Nikaanza kusikia kwenye mwili kama mtu ambaye amewekewa drip, mgonjwa. Sasa yale maji yanaingia kwenye mwili, yanachuruzika, unayasikia kwenye mishipa. Ndivyo nilikuwa nasikia narudishiwa uzima kwenye mwili.
Yaani hali ya uzima.
Baadaye kwenye saa 8:30 huko kwenda saa 9 nikaanza kushuka taratibu mlimani. Natoka mlimani nimeshikilia Biblia yangu na tochi. Natoka mlimani taratibu taratibu naelekea kanisani. Ukikucha niende nyumbani, niende kwenye shughuli zangu.
Na kilichokuwa kinakupa hasa ujasiri wa kutembea usiku katika milima, maporini na nini na nini, ni kipi hasa ambacho ulikuwa unaona sasa hapa unapata huo ujasiri wa design kama hiyo?
Baada ya kuokoka mimi, Mungu alinivalisha roho ya ujasiri. Na hili jina Kamanda ndipo lilipotokea watu kuanza kuniita Kamanda. Mungu alinivalisha roho ya ujasiri. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafika wakati najishangaa, hivi roho nimeitoa wapi? Mimi kwenda nikeshe mlimani porini peke yangu naomba usiku
Usiku mzito,
ni mzito sana. Na kesha mlimani naomba, na kesho nitarudi, na kesho kutwa narudi.
na ukiwa bado ni mtumishi mchanga,
Yaani hapo ni mshirika tena, hata sijawa na huduma yoyote kanisani.
kwa sababu pia kuna watumishi wakubwa tu, wachungaji, manabii, nini nini, lakini ni wakubwa tayari wana nani zao, lakini bado hata sehemu za kawaida wanatembea na mabodyguard.
Yeah.
Wao hawana huo ujasiri wa kusema kwamba labda Mungu atanilinda ama nini.
Siwezi kuwasemea isipokuwa mimi ninachokiamini katika imani niliyopewa na Bwana Mungu wetu. Biblia inasema asipoulinda mji wa kesha wanakeshea bure. Kwa Kwa hiyo yeye ndiye mlinzi. Hicho mimi ndicho nachokiamini. Mwanadamu au bunduki haviwezi kukulinda, sababu mwanadamu anaweza kuwa ndiye anayekulinda na baadaye akawa ndiye adui wa kukuua pia. Ila Mungu akikulinda hawezi kuwa adui yako hata siku moja. Anapokuwekea majeshi yake, haipo siku hata moja majeshi yake atakuja akusaliti. Kwa niliamini ulinzi wa Mungu kuliko kawaida. Na niliamini kabisa kwamba ninapoenda mlimani ama porini ama msituni kuomba, hakuna nyoka atanigusa, hakuna mnyama mkali atanigusa. Nitafikia kwenye kipengele huko mbele, nishakuwa mchungaji, nitaelezea kwamba nimeomba kwenye pori ambapo walikuwepo fisi. Naomba katikati ya fisi. Wanaojua fisi wanajua fisi wanaishije.
Okay, sawa. Kwa wakati huo hiyo ni mbele.
Lakini huko sijafika sasa.
Kwa wakati huo ambapo uko mshirika, ukawa bado unaamini hilo, ukajipa ujasiri na ukawa na ujasiri, hakuwahi kutokea changamoto yoyote, labda ukakutana na aidha viumbe vya ajabu ama watu wa ajabu ama watu wabaya, ikiwemo labda wezi, majambazi au viumbe vya ajabu, labda wanyama wakali na nini na nini.
Huko ni mbele.
Haikuwahi kutokea changamoto ya aina yoyote katika kipindi hicho?
Ya, katika hicho kipindi niseme ipo siku moja ambayo tulikuwa tunaomba, tumeenda na mwalimu wetu mlimani, mwalimu wa vijana. Tulikuwa tunaomba, tunalala mlimani, tukimaliza maombi tunalala hapo hapo mlimani. Ilishawahi kutokea mbweha.
Mbweha.
Alishawahi kutokea mbweha. Mbweha akaja anatuzunguka anabweka.
Mbweha ni hivi, ni wale mbwa wa porini.
Yeah, wale mbwa wa porini, sio wale wa kufugwa.
Okay. Huwa wakali sana wale.
Huwa wakali. Kwa hiyo walivyokuja wakawa wanabweka bweka pale mlimani, wanatutishia. Kwa mwisho wa siku sisi tukatu tunawafukuza, wala hata tuwaogopi, na kesho yake tunarudi
Okay.
kwenye mlima huo huo, tunaenda kwenye maombi.
Maana kama hadi msitu ambao wanapatikana mbweha, manake ni misitu mikubwa.
Yeah, sisi kwetu kule kuna msitu mkubwa. Kuna msitu mkubwa. Ule msitu ni mkubwa sana kwa sababu umezunguka kutokea Tanzania mpaka Uganda.
Sawa sawa. Sasa baada ya mwanga huo kutokea na kupotea, sauti hiyo ya kukueleza kwamba wale ni watu ambao walikuwa wakikutumia mwanzo, sasa wanatafuta namna ya kutaka kukuteketeza tena kwa namna nyingine, ukawa limepita hilo, ukashuka mlimani. Nini kiliendelea?
Baada ya kuwa nimeshuka mlimani, nilikuja nikafika kanisani. Usiku hakuna kilichoendelea. Nilikesha kanisani mpaka asubuhi. Nilisikia tu Roho Mtakatifu ndiye aliendelea kunitengeneza, kunirudishia nguvu, kwa sababu nilisikia kama nilivyosimulia kwamba nilisikia nimeyeyuka, nimeishiwa. Roho Mtakatifu akaendelea kunirudishia nguvu kwenye mwili. Ni mwili wangu ukarudi katika usawa. Asubuhi nikaenda kwenye shughuli zangu. Baadaye nikarudi, nikaendelea na safari yangu ya maombi, kwa sababu ilikuwa nimeahidi mbele za Mungu kwamba Mungu, wiki mbili hizi zote sitalala kwenye kitanda. Nakumbuka hicho kipindi ilikuwa nina maombi ya wiki mbili, natakiwa nikeshe kanisani ama mlimani. Kwa sitakiwi kulalia kitanda, namuita Mungu, namtafuta Mungu. Kwa niliendelea na safari yangu, na kesho yake nilirudi kwenye mlima, pamoja na kwamba vitisho, uoga haukosi, lakini nilikuwa naenda najitia moyo, nakaa sehemu moja naomba. Ila kwa habari ya kwamba nilikutana na nyoka, nikang'atwa na nyoka, sijawahi. Mungu amenilinda katika safari yote na nikatoka salama. Nikaweza kutoka salama katika hicho kipindi. Sasa katika kumtafuta Mungu hapa nikiwa bado ni mshirika, kati ya matukio makubwa ambayo yalinitokea kwanza ni haya ambayo yalikuwa yanatisha, pamoja na kwamba yapo mengine. Siku moja nilikuwa naomba nyumbani, Hiyo ilikuwa ni nyumbani, sio mlimani. Nilikuwa nyumbani, niko kwenye maombi, naomba naomba naomba, nilikuwa naomba mpaka usiku wa manane, na wapiga wachawi, na wakemea wachawi, napiga wachawi, napiga wachawi. Siku moja nimekaa kitandani kwangu, namuona mtu anakuja anatokea kwenye ukuta, na hapo sasa bado ni mchanga, anatokea kwenye ukuta.
Anaonekanaje? Labda amevaa suti au hapana?
Kaja ni mwanamke, afu katokea kwenye ukuta, ametokea kwenye ukuta. Alipokaa pale, kaja chumbani kwangu, ila ninavyoona naona tena alipokaa yeye ni uwanjani,
Yupo chumbani, lakini unapoona amepokaa ni kuna uwanja.
yupo chumbani.
Huko ni chumbani.
Ehe, kuna uwanja, alafu kaweka mafiga, alafu kaweka chungu,
Amevaaje? Naona anaonekanaje?
kavaa tu kama mwanamke kawaida, ila ukimwangalia usoni unaona huyu sio mtu wa kawaida, ana kitu, ana chungu pale.
Nguo za kike.
Sasa kile chungu kinachemka, kuna moto chini, kinachemka. Sasa kinapochemka,
Kwenye hayo mafiga, maanake kuna moto na ameweka chungu.
safi sana. Kinapochemka anakuja kunishika, ananisogelea. Yaani kile chungu kinapochemka, yeye ananisogelea kunishika.
Kwa kuna nini kwenye chungu? Kipi kinachochemka ndani ya chungu?
Kwenye chungu ni kama kuna maji, naona mvuke mkali sana unatoka. Kinapochemka ananisogelea. Anaponisogelea mimi nasikia kuishiwa nguvu. Hapo nimemaliza maombi, nasikia kuishiwa nguvu. Nikaanza kujiuliza ni nini. Ghafla kakatokea kakitu kama yani kama kambu, alining'ata kama sindano. Kalivyoning'ata nilisikia mwili wote umeganda, yani siwezi kuinua mkono hivi nikushike.
Yaani umepata ganzi.
Ganzi ghafla, siwezi kuinua mkono nikushike. Alafu kalipong'ata pale, yale maumivu yakasambaa mwili mzima, kana umiza, alafu siwezi kuinua mkono nijikune, nijisaidie chochote. Alafu yule mwanamke ananisogelea kunishika, nikaona lengo lake anataka nibebe, anichukue. Sasa nikiwa nateseka pale, ghafla nikaona ametokea mwanamume.
Wakati huo huo.
Katokea mwanamume
Na alitokea kwenye ukuta ama alitokea kwenye nini?
katokea tu kwenye hanga. Yaani nikaona tu ametokea kama kwenye hanga, amefika nilipo, akaniambia usiogope. Alivyoniambia usiogope, yule mwanamke kale kalikokuwa kananing'ata, kile chungu walisambaratika kama vumbi.
Kipi kilichowasambaratisha? Walisambaratika
Ni baada ya yule mwanaume niliyemuona anakuja mbele yangu ananiambia usiogope.
Kuna namna yote alifanya, labda kuwaonyeshea mkono au kuwasukuma au kuwafanya kitu chochote ambacho
Alitamka tu neno akaniambia usiogope.
basi.
Basi baada ya hapo kuona yule mwanamke na kile chungu na kalikokuwa kananing'ata, yani wamesambaratika kama vumbi. Nikasikia mwili wangu yale maumivu yameyeyuka ghafla. Yalipoyeyuka akaniambia endelea kumtafuta Mungu, usichoke. Akaondoka.
Huyo mwanamke humfahamu na wala hata huyo mwanaume aliyekwambia usiogope usimfahamu pia.
Yule mwanamke sikumfahamu, wala yule mwanamume sikumfahamu, isipokuwa Roho Mtakatifu aliye ndani yangu alinishuhudia, huyo ni Mungu, amemtuma mjumbe wake akusaidie, maana ulikuwa umekwisha. Kumbe kale kalikoning'ata ni sumu ya uchawi, napigwa niishiwe nguvu, nikamatwe, nibebwe.
Na wachawi.
Ehe. Sasa Mungu aliyekuja kunisaidia, Mungu aliyeniokoa akaja kunisaidia, kamtuma malaika nisaidie. Neno tu usiogope lilitosha mimi kunipa ushindi, lilitosha kumsambaratisha yule mchawi na kile chungu.
Nikawa kama narudi sasa kwenye akili. Nimekaa chumbani, nikaanza kuona kama nyumba vile inazunguka, sijajielewa ni nini kimenitokea. Ndo nikaja kuelewa, nikakimbia kwa mchungaji wangu.
Usiku huo
Nikatoka ndani kabisa, kwa sababu nilikuwa siogopi.
usiku huo
Yaani nikishaona hivyo, nikishaelewa hapa ilikuwa ni mchawi. Ujasiri, roho ya ujasiri inayonivaa hapo hapo, sijui imetokea wapi, naondoka kanisani. Kwa hiyo ilibidi niondoke niende kwa mchungaji nimueleze. Mchungaji akaniombea, akanitia moyo, akaniambia usiogope, Mungu anakupigania, Mungu anakutetea, endelea kumtafuta Mungu. Kwa niliendelea kumtafuta Mungu. Katika kumtafuta Mungu, mimi nimedili sana na kuwapiga wachawi,
pambana sana na wachawi.
kupambana na wachawi sana. Na katika kuendelea kumtafuta Mungu, ilifika wakati ikaonekana nina bidii ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nikakabidhiwa vijana kanisani niwaongoze. Siku moja jirani yetu kuna mchawi. Nasema haya ili watu waamini kwamba uchawi hauna nguvu, hata kama watu waamini kwamba Mungu ana nguvu zaidi ya uchawi.
Mungu ana nguvu ya zaidi ya kila kitu.
Mungu pia ana nguvu zaidi ya kila kitu. Siku moja jirani yetu alikuja akachukua uganga, akatawazwa kuwa mganga, akajenga vile vijumba vya uganga, akawa anawaagulia watu, anawapigia watu ramli, akawa na vijumba vyake viwili pale nyumbani. Sasa mimi nikiwa naongoza kundi la vijana na wafundisha kumtafuta Mungu. Ndani ya muda mfupi nilipewa, kwa sababu nilikuwa nina bidii ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nikaaminika kanisani. Nikawaambia vijana wenzangu, nikaambia ikiwa Mungu alimtumia Elia kushusha moto kutoka mbinguni, moto ule ukateketeza manabii wa Baali 450, moto ule ukateketeza madhabahu ile na mapipa ya maji 12 yaliyokuwa yamemwagwa pale kwenye ile madhabahu hii yakakaushwa yote na ule moto, na zile kuni mbichi zote na mawe 12 pale yakalambwa na ule moto. Huyu Mungu ndiye Mungu tunayemwabudu leo. Hatuwezi kukubali uchawi huo ukafanyikie hapo wakati sisi wana wa Mungu tuko hapa na lengo letu ni watu waokoke, wamjue Mungu, waache uhalifu. Nikamwambia tumuombe Mungu, tumuite Mungu, tukeshe tunaomba kila siku. Kwa nikawa nazunguka na vijana wale usiku. Tukikutana na mtu, tukikutana na wale wa doria wanaozunguka nafanya doria mtaani, tunasalimiana. Tukikutana na mtu yeyote tunamsalimia, lakini asijue tunafanya nini, kumbe tunaomba. Tunatembea tunaomba, tunaomba. Tumeomba wiki ya kwanza, wiki ya pili. Siku ya mwisho tunamaliza maombi. Ilikuwa saa 5 mchana. Nilishuhudia hilo tukio na walioshuhudia wapo, pamoja na kwamba hapa wapo, ila wapo wako hai na bado wameokoka.
Huko Bukoba.
Ya huko Bukoba nilipokuwa, niliwaambia Mungu huyu atashusha moto tu nyumba tutateketea. Hiyo siku tunamaliza maombi, nilishuhudia kwa macho yangu na kundi lote nilokuwa nalo tulishuhudia moto ulikuja. Yule mganga alikuwa kwenye tule kale kanyumba kamoja wapo, ana mteja wake, ana mgonjwa, anamfanyia uganga wake ule uchawi wake. Nikawaambia wa wenzangu, imeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi. Nikawaambia mtu, imeandikwa katika neno la Mungu kwamba mtu yeyote atakayewaendea wachawi na waganga na wenye pepo kufanya nao mambo ya kiganga na kuzini nao, yule mtu Mungu atakaza uso wake juu yake, atamtenga na watu wake. Kwa hiyo haiwezekani uchawi uishi katikati yetu. Mungu atashusha moto. Tulishuhudia moto ulitoka ambapo Hakujulikani mchana, tena sio usiku. Usiku mtu anaweza akasingizia akasema kuna mtu amekuja akachoma. Kanyumba ka kwanza nikiwa naona hivi kwa macho, kanyumba ka kwanza kalishika moto, akiwemo huyo mteja. Kanyumba ka pili, maana haiwezekani